Mimi Waiguru wangu kwa hiyo nyumba ya kwanza alileta mwanamke mwingine na watoto wawili. By that time nilikuwa kwa rumu yangu. Akaita, akakuja akanigongea. Aliponigongea mimi nikatoka. Nilipotoka akaniambia, lete vitu zako vyote hapa, bagi, kila kitu chako hapo ndani, toa hapa nje. Yule nini Waiguru wangu alikuwa na msichana wake na mvulana, alafu na huyo mama na hivyo na hao watoto wawili. Sasa mimi kwa akili yangu nikawa nafikiria labda pengine ameshindwa na kukaa na mimi, anataka kuniuza kwa huyo mama. Sasa nikasema huyu kama anataka kuniuza mimi itabidi tuende wapi? Tuende ofisini juu siwezi ku accept kubadilisha nyumba ama kubadilisha mwajiri kama sijapelekwa nani ofisini. Akanipokonya simu. Simu ilikuwa nimeshikilia kwa mkono hivi, akanipokonya. Nikamuuliza, sasa unachukua simu ya nini? Akaniambia nataka kuangalia kitu. Mimi hata sikuongea kitu, nikanyamaza. Nilipotoa hivyo vitu vyangu, akaanza kupasua bagi yangu, akatoanisha hivyo vyenye viko hapo ndani, akapasua pasua pads, panties, uniform. Nilikuwa na uniform pair mbili, akazichukua. Akachukua na habaya yake alikuwa alinipa. Kwa hivyo yeye vitu zake ilikuwa ni hizo pair tatu. Haya. Alipochukua, nikamwambia basi tumemaliza, lete hiyo simu yangu. Haya, wakawa wanaongeleshana hapo. Sasa mimi nilikuwa hiyo time siradanishi hiki kilugha yao, nilikuwa siradanishi vizuri, lakini nilisikia akimuuliza ati ni saa ngapi ni na itafanyika hapa kwa hii room ama kwa nini kwa choo ambayo ilikuwa ni room yangu. Sasa nikawa najiuliza sasa saa ngapi kivipi na ni nini yenye itafanyika? Huyu mgeni akasema saa 2. Huyu Waiguru anasema saa 11. Oh, sasa nikasema hapa labda kuna kitu kimepangwa. Nikamuuliza huyu Waiguru wangu, kwani shida ni nini ama nimewafanyia nini mimi? Anasema huna shida yoyote wewe, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika, lakini nataka huyu ameletwa, ametumwa na ofisi akuja akuchukue akupeleke airport, unaenda Kenya. Nikamwambia basi mbona hukuniambia ama nimewakosea nini? Akaniambia hiyo hata sikutishe nani, Waititu ameenda huko ofisini, ameenda kusaini karatasi zako na ataleta, akileta itakuwa kabisa iko na hiyo tiketi yako, nikupe passport yako na kila kitu chako uende kwenu. Nikamwambia ni sawa. Haya, mimi nikawa nimebadilisha sasa, sijui nitafanya nini. Nikawa nimevaa uniform yake, akaniambia nivue. Nikaenda nikachange hiyo uniform nikamletea. Nilipomletea yule mama akanisukuma kwa choo, huyu mgeni sasa mwenye amepasua pasua hivi vitu zangu, akanisukuma kwa choo. Juu room yangu iko chini na pia kuko na choo, akanisukuma hapo kwa choo. Aliponisukuma sasa nikamuuliza, wewe nawe shida ni nini? Unataka nini yani? Unataka nini? Sasa ile tunaongelesha na yeye anaongea na hiyo lugha yao, mimi naongea Kizungu na changanya na Kiswahili. Ai, akanishika hivi, akawa ananishika hii nguo hivi, nilikuwa nimevaa shati, nikavua hiyo shati. Nilipoivua hivi sasa nikamsukuma, nikapiga ndoro juu sikuwa najua what will happen next because alikuwa ako na handbag, na kwenye handbag sijui mimi kama alikuwa amebeba nini, but alikuwa na simu, na hiyo simu yangu manake bosi wangu alipoichukua akampa yeye, akawa anaitrack. Aya, mimi nikatoka, nikamsukuma, nikapata nafasi sasa, nikafungua mlango wa choo nikatoka. Nilipotoka, Waititu ametoka huko juu, anateremka anaenda nini, anaenda kusali. Nikamuuliza, baba, niliwakosa nini yani mpaka unanifanyia hivi? Mimi nimewavumilia hizo shida zote, nawavumilia hapa, hata mara nyingine unakuja kunikopa, unanilipa halafu unakuja kunikopa, ninakusubiri mpaka unilipe ndio nipeleke bank. Hizo shida zote hapa, mimi kulala njaa hapa, maji shida, nimewavumilia hizo shida zote, nasema acha nivumilie tu, nitamaliza contract nirudi nyumbani. Kumbe mwisho wake utaka kuniua hapa. Ni sawa. Huyo baba hakuongea chochote, hata alifanya kuinua mikono juu hivi.
Huyo akapita, akawa anatoka, akawa anataka kutoka. Alipokuwa anataka kutoka mimi nikakimbia. Sasa nikaangalia hivi geti iko wazi. Nilitoroka mbio kwa hiyo nyumba, sina shati, niko na trouser na bra peke yake. Nikatoka mbio. Nikakimbia nikapatana na mwanamke mwingine wa Kiarabu huko na ako na bwanake. Hao ndo walinisaidia, walipigia simu polisi, nikaenda polisi. Nilienda nikakaa hapo polisi, bosi wangu anapigiwa simu hakuja. Hakushika simu, hakuja. Ikabidi nikapelekwa deportation Samasco. Sina simu, sijui nitafanya nini. Namba ya ofisini sijui off head. Niko na hiyo ya madamu wangu, ya huyo bosi wangu, huyo baba. Lakini ya ofisini sina, siko na off head. Ya Kenya pia nikimpigia hapatikani. Ikabidi sasa polisi wakanichukua wakanipeleka deportation. Nikaenda nikakaa deportation, sasa ndo nikapata msaada hapo deportation, nikapata simu. Kuna Wakenya hapo deportation Samasco. Kuna Wakenya wengi wakanisaidia na simu, ndo nikaanza kuongea tena na agent wangu. Ndo agent akaongea na ofisi. Nikakaa hapo 5 days, nikakuja nikachukuliwa nikapelekwa ofisini tena. Mimi kwa akili yangu ninasema vile alikataa kukuja kule polisi, huko ofisini lazima atakuja, ataniletea angalau hiyo simu. Yaani hiyo akili ilikuwa tu kwa hiyo simu, maana hiyo simu ndio iko na kila document yangu iko hapo ndani. Yaani kila kitu. Mambo na bank, kila kitu. Pesa yangu iko hapo kwa hiyo simu. Nikapiga simu nyumbani, tayari line ikawa renewed. Kwenda kujaribu hivyo, anasema hiyo simu haijafungwa. Kwa hivyo hiyo line mpaka ifungwe, hiyo simu mpaka ifungwe. Inashindikana hivyo, na sasa akili ikawa haifanyi kazi. Nilipofika ofisini akakuja bosi wangu, alikuja. Akakuja hapo akaongea ongea na manager, mimi sijui kama aliongea nini, hata sikuitwa. Akakataa kupeana passport, anasema mpaka 7,000 ndo apeane passport na kila kitu changu. Nilihangaika mimi nilihangaika, maana siwezi rudi. Nikaenda mpaka nikafanywa final exit emergency mwezi wa 8 last year. Nime give up kabisa, maana ni ile unaenda kufanya kazi unarudishwa ofisini, huna passport. Unaenda kufanya kazi unarudishwa ofisini. Aya. Lakini December akarudisha, alikuja nazo tu mwenyewe, mimi niliomba akarudisha. Sasa mimi nilikuwa nimewaambia tu haraka haraka juu hiyo story, mambo mengine nimeacha. Lakini ngojeni niwaambie, wewe kama uko mahali na unafichwa, chunguza huyo mtu wako, chunguza huyo weguru wako ama hiyo familia. Mimi sijasema wenye wanafichwa wote ni wabaya. Wengine labda pengine wanakuficha kwa sababu hawataki ile unaneneo. Hawataki ile wajulikane wako na wafanyikazi. Hata kama kwenye huko najiona uko sawa, ni sawa. Mimi guys, ni hiyo ndio ilinipata. Mimi waiguru wangu kwa hiyo nyumba ya kwanza alileta mwanamke mwingine na watoto wawili. By that time nilikuwa kwa room yangu. Akaita, akakuja akanigongea. Aliponigongea mimi nikatoka. Nilipotoka akaniambia, lete vitu zako vyote hapa, bagi, kila kitu chako hapo ndani, toa hapa nje. Yule nini Waiguru wangu alikuwa na msichana wake na mvulana, alafu na huyo mama na hivyo na hao watoto wawili. Sasa mimi kwa akili yangu nikawa nafikiria labda pengine ameshindwa na kukaa na mimi, anataka kuniuza kwa huyo mama. Sasa nikasema huyu kama anataka kuniuza mimi itabidi tuende wapi? Tuende ofisini juu siwezi ku accept kubadilisha nyumba ama kubadilisha mwajiri kama sijapelekwa nani ofisini. Akanipokonya simu. Simu ilikuwa nimeshikilia kwa mkono hivi, akanipokonya. Nikamuuliza, sasa unachukua simu ya nini? Akaniambia nataka kuangalia kitu. Mimi hata sikuongea kitu, nikanyamaza. Nilipotoa hivyo vitu vyangu, akaanza kupasua bagi yangu, akatoanisha hivyo vyenye vilikuwa hapo ndani, akapasua pasua pads, panties, uniform. Nilikuwa na uniform pair mbili, akazichukua. Akachukua na habaya yake alikuwa alinipa. Kwa hivyo yeye vitu zake ilikuwa ni hizo pair tatu. Haya. Alipochukua, nikamwambia basi tumemaliza, lete hiyo simu yangu. Haya, kwa wanaongeleshana hapo. Sasa mimi nilikuwa hiyo time siradanishi Hiki kilugha yao nilikuwa siradanishi vizuri, lakini nilisikia akimuuliza ati ni saa ngapi ni na itafanyika hapa kwa hii room ama kwa nini, kwa choo ambayo ilikuwa ni room yangu. Sasa nikawa najiuliza sasa saa ngapi, kivipi na ni nini yenye itafanyika? Huyu mgeni akasema saa 2, huyu Waiguru anasema saa 11. Oh, sasa nikasema hapa labda kuna kitu kimepangwa. Nikamuuliza huyu Waiguru wangu, kwani shida ni nini ama nimewafanyia nini mimi? Anasema huna shida yoyote wewe, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika, lakini nataka huyu ameletwa, ametumwa na ofisi akuja akuchukue akupeleke airport, unaenda Kenya. Nikamwambia basi mbona hukuniambia ama nimewakosea nini? Akaniambia hiyo hata sikutishe nani, Waititu ameenda huko ofisini, ameenda kusaini karatasi zako na ataleta, akileta itakuwa kabisa iko na hiyo tiketi yako, nikupe passport yako na kila kitu chako uende kwenu. Nikamwambia ni sawa. Haya, mimi nikawa nimebadilisha sasa, sijui nitafanya nini. Nikawa nimevaa uniform yake, akaniambia nivue. Nikaenda nikachange hiyo uniform nikamletea. Nilipomletea yule mama akanisukuma kwa choo, huyu mgeni sasa mwenye amepasua pasua hivi vitu zangu, akanisukuma kwa choo. Juu room yangu iko chini na pia kuko na choo, akanisukuma hapo kwa choo. Aliponisukuma sasa nikamuuliza, wewe nawe shida ni nini? Unataka nini yani? Unataka nini? Sasa ile tunaongelesha na yeye anaongea na hiyo lugha yao, mimi naongea Kizungu na changanya na Kiswahili. Ai, akanishika hivi, akawa ananishika hii nguo hivi, nilikuwa nimevaa shati, nikavua hiyo shati. Nilipoivua hivi sasa nikamsukuma, nikapiga ndoro juu sikuwa najua what will happen next, because alikuwa ako na handbag, na kwenye handbag sijui mimi kama alikuwa amebeba nini, but alikuwa na simu, na hiyo simu yangu, manake huyu bosi wangu alipoichukua akampa yeye, akawa anaitrack. Aya, mimi nikatoka, nikamsukuma, nikapata nafasi sasa, nikafungua mlango wa choo nikatoka. Nilipotoka, Waititu ametoka huko juu, anateremka anaenda nini, anaenda kusali. Nikamuuliza, baba, niliwakosa nini yani mpaka unanifanyia hivi? Mimi nimewavumilia hizo shida zote, nawavumilia hapa, hata mara nyingine unakuja kunikopa, unanilipa halafu unakuja kunikopa, ninakusubiri mpaka unilipe ndio nipeleke bank. Hizo shida zote hapa, mimi kulala njaa hapa, maji shida, nimewavumilia hizo shida zote, nasema acha nivumilie tu, nitamaliza contract nirudi nyumbani. Kumbe mwisho wako utaka kuniua hapa. Ni sawa. Huyo baba hakuongea chochote, alifanya kuinua mikono juu hivi. Huyo akapita, akawa anatoka, akawa anataka kutoka. Alipokuwa anataka kutoka, mimi nikakimbia. Sasa nikaangalia hivi geti iko wazi. Nilitoroka mbio kwa hiyo nyumba, sina shati, niko na trouser na bra peke yake. Nikatoka mbio. Nikakimbia, nikapatana na mwanamke mwingine wa Kiarabu huko na ako na bwanake. Hao ndo walinisaidia, walipigia simu polisi, nikaenda polisi. Nilienda nikakaa hapo polisi, bosi wangu anapigiwa simu, hakuja. Hakushika simu, hakuja. Ikabidi nikapelekwa deportation Samasco. Sina simu, sijui nitafanya nini. Namba ya ofisini sijui off head. Niko na hiyo ya madamu wangu, ya huyo bosi wangu, huyo baba. Lakini ya ofisini sina, siko na off head. Ya Kenya pia nikimpigia hapatikani. Ikabidi sasa polisi wakanichukua wakanipeleka deportation. Nikaenda nikakaa deportation, sasa ndo nikapata msaada hapo deportation, nikapata simu. Kuna Wakenya hapo deportation Samasco. Kuna Wakenya wengi wakanisaidia na simu, ndo nikaanza kuongea tena na agent wangu. Ndo agent akaongea na ofisi. Nikakaa hapo 5 days, nikakuja nikachukuliwa nikapelekwa ofisini tena. Mimi kwa akili yangu ninasema vile alikataa kukuja kule polisi, huko ofisini lazima atakuja, ataniletea angalau hiyo simu. Yaani hiyo akili ilikuwa tu kwa hiyo simu, maana hiyo simu ndio iko na kila document yangu iko hapo ndani. Yaani kila kitu.
Mambo na bank, kila kitu, pesa yangu iko hapo kwa hiyo simu. Nikapiga simu nyumbani, tayari laini ikawa renewed. Kwenda kujaribu hivyo, anasema hiyo simu haijafungwa. Kwa hivyo hiyo laini mpaka ifungwe, hiyo simu mpaka ifungwe. Inashindikana hivyo, na sasa akili ikawa haifanyi kazi. Nilipofika ofisini akakuja bosi wangu, alikuja. Akuja hapo akaongea ongea na manager, mimi sijui kama aliongea nini, hata sikuitwa. Akakataa kupeana passport, anasema mpaka 7,000 ndo apeane passport na kila kitu changu. Nilihangaika mimi nilihangaika, maanake siwezi rudi. Nikaenda mpaka nikafanyiwa final exit emergency mwezi wa 8 last year. Nime give up kabisa, maanake ni ile unaenda kufanya kazi unarudishwa ofisini, huna passport. Unaenda kufanya kazi unarudishwa ofisini. Aya. Lakini December akarudisha, alikuja naso tu mwenyewe, mimi niliomba akarudisha. Sasa mimi nilikuwa nimewaambia tu haraka haraka juu hiyo story, mambo mengine nimeacha. Lakini ngojeni niwaambie, wewe kama uko mahali na unafichwa, chunguza huyo mtu wako, chunguza huyo weguru wako ama hiyo familia. Mimi sijasema wenye wanafichwa wote ni wabaya. Wengine labda pengine wanakuficha kwa sababu hawataki ile una nini, hawataki ile wajulikane wako na wafanyikazi. But kama kwenye huko najiona uko sawa, ni sawa. Mimi guys, ni hiyo ndio ilinipata.